Hii ni Mtoro TV.
Twendeni tukague ofisi za serikali ya mtaa mpaka tufike ofisi ya kata, tuone nani anawakamata. Asilimia kubwa ofisi za serikali ya mtaa ziko vizuri kabisa, hazina shida. Nendeni ofisi ya kata mkaione hali yake. Kama mtu anashindwa kusimamia alipo, lazima tuseme wazi pale kwenye ofisi yake hawezi, na nyinyi ndio mtatuletea shida. Nyinyi ndio mnaopiga makofi na ndio mnaletewa vitenge. Tunakuambieni wazi, na nyinyi mnaorekodi rekodi zitoke kama zilivyo. Ni wakati vijana waamke kuipambania nchi yao, kata zao, majimbo yao, kama ambavyo tunahimiza watu wapambanie dini yao. Hubbul watani minal imani. Hujanielewa? Kaa vizuri, narudia. Hubbul watani minal imani, kupenda mtu kwao, nchi yake, jimbo lake ni katika imani, kwa mafundisho ya dini yetu. Ukimwona mtu anapenda kwao, ana imani madhubuti. Mchukia kwao ni mtumwa. Vijana leo nilisema na narudia, yani hii A, B wiki ijayo, udini na utekaji, na wala msiogope akamatwi mtu. Kama ukamatwa mimi na sikamatwi, kwa sababu situkani. Ningekuwa natukana navunja sheria sawa, situkani, sivunji sheria. Tunatamani Azimio iwe bora. Wanasiasa leo tayari tunaletewa taarifa katika eneo letu, kuna mtu yuko Ulaya mwaka wa pili huu, anaishi Ulaya mwaka wa pili, yupo Ulaya, eti ndio tuje kumchagua sisi? Kuuliza kijana, tunasema kabisa hapana, tunaipenda nchi yetu. Kama ambavyo hatusikii raha kuona viongozi wetu wanatukanwa hadharani, pia hatusikii raha kuteuliwa na watu. Ukiwauliza wanakwambia alikuwa anaumwa. Inauliza swali, kama anaumwa ugonjwa gani? Miaka miwili anatibiwa huko huko hajarudi? Miaka miwili mtu anatibiwa tu, tafsiri yake huyo mtu anaumwa sana. Na kama anaumwa sana hawezi kuwa kiongozi, na kama haumwi muongo, kama muongo hafai kuwa kiongozi. Ambizaneni, peleka salamu. Asante. Hebu tuipambanie. Vijana jitokezeni, wa vyama vyote vya siasa jitokezeni kwa ajili ya maslahi ya nchi yenu. Tupate viongozi madhubuti wa kuisemea kuanzia kata yetu, jimbo letu, matokeo yake na taifa kwa ujumla. Wenye busara. Hatuhitaji watu nyamitusi, hatuhitaji watu wa kashfa, dini yetu hairuhusu. Tunahitaji watu wenye busara waje waipambanie nchi yetu bila ya kashfa. Ukileta kashfa dalili inatosha, hufai. Hatuhitaji matusi, hatuhitaji watu wa kuja kuwagawa Watanzania. Tusiangalie dini, rangi, ukabila. Tumwangalie nani atatufaa. Na nyie mnaopitisha watu, na mimi nakopi na kupesti maneno ya mama aliwaambia kule mama, tuleteeni watu wanaofaa, tuleteeni watu wanaofaa. Kiakili ya kibinadamu mtakaoumwa sana nyie wazee, akili ya kibinadamu, lakini sizungumzii kudura ya Mungu, huko nitarudi. Kwa hiyo mkiridhika na barabara hizi, maana yake mkiumwa nyie wazee, tutakuwekeni kwenye mkokoteni, gari haiwezi kutembea hali hii. Hatujapata wasemaji hospitali yetu ile pale, serikali imetupenda, imetuletea kwetu, hiyo hapo hiyo. Tunaambiwa matibabu masaa 24. Kuweni wa kweli, kuna masaa 24 au matano na nusu pale? Tumewapa watu jukumu, wameshindwa kusema. Mnaletewa kanga na vitenge, mnakubali tu. Mimi sizungumzii chama, akiwa anafaa wa chama chochote anatufaa. Mbona mama alisema, na mimi kwa nini siseme? Sinaiga tu. Wa man yushabi abahu fama dhalam. Mtu akifanana na mzazi wake hajakosea.
Mama alisema huyu sio mbunge wenu, huyu mbunge wa taifa, diwani hatuna. Nakwambieni kabisa, diwani hatuna. Uksim billah, niko mbele ya msikiti nasema maneno makavu, hatuna. Tulimbeba wenyewe, lakini hatuna. Hatutendei haki. Nyie wenye vibanda, katika sababu zinazoshusha thamani ya nyumba zenu ni hizi barabara na mazingira. Mpaka leo nyumba 25,000, eti makuti 25 mjini hapa. Tunayataka, hatupo makini. Weka chuma pale. Weka chuma pale. Na sisi wenyewe tuko nyuma kama bata na watoto. Tunachohitaji maendeleo yako. Ndio maana nilisema leo nakuja kuzungumza siasa kwa mujibu wa dini, na sio haramu. Ninachozungumzia, asitukanwe mtu, asikashifiwe mtu, asidhalilishwe mtu. Dini yetu haitaki. Dini yetu haitaki. Niliwaambia baadhi ya watu, wengine wakiwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi huku kwetu na viongozi wa serikali huku kwetu, niliwaambia mabwana, Azimio kwanza. Niliwaambia maneno haya, Azimio kwanza. Na bahati wengi waliniitikia. Sijui waliitikia kwa kukubali au vipi, lakini wengi waliniitikia, na nitaendelea kuwaambia kama kiongozi wa dini, Azimio kwanza. Watu wa vyama wote mlioko hapa, tunakuombeni katutengenezeni watu ambao wako tayari kuipambania Azimio yetu, wako tayari kuipambania nchi yetu. Mwisho. Mwisho. Narudi tena kwa vijana. Tusitumike vibaya. Wanasiasa wanataka kututumia vijana Tanzania kwa maslahi yao. Narudia kwa kusema dini yetu ina mipaka. Mtu hataki tutukana, sisi haifai kujibu matusi, haturuhusiwi. Hata mtu akitukashifu haturuhusiwi kwa mujibu wa dini yetu kujibu kashfa. Ndiyo maana tunaambiwa muhimili mama katika dini yetu ni subra. Na ndiyo maana Qur'ani ilisema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Si vingine, wenye sifa ya subra watatekelezewa malipo walioahidiwa kwa sababu ya subra, tena malipo yao hayatakuwa na idadi. Tuko tayari kutukanwa, lakini tusijibu matusi. Tukashifiwe, tusijibu kashfa. Kama hausikii, na niliwaambia siku moja, ukitaka kuwini kuishi Dar es Salaam, usikie unatukanwa alafu fanya kama usikii vile. Uwe unaona, fanya kama uone, basi Dar es Salaam umeiweza. Ukiwa mtu wa kususasusa kama kisarakati, Dar es Salaam imekushinda. Rudi kwenu Ngonja. Nenda Ngonja, kalime mafenesi. Hii Dar es Salaam ina kila aina ya kabila, ina kila aina ya tabia. Yaani kuna watu kutwa moja kakosa kabisa, tena anasikitika, kakosa mara 50 matusi. Yani siku hiyo hakutukana, mambo yamekaa vibaya, watu wamefanyia mazuri, ndio anatukana kwa kutwa moja mara 50. Kuna watu au kazi yao kuharibu tu, kuchafua wenzao tu, unatakiwa uwajue, wewe unadunda kama usikii vile. Na ndio maana alifaulu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila aina ya matusi alitukanwa, kila aina ya sifa mbaya alipewa, lakini alikomaa. Basi hata kwenye nafasi zetu za kuipambania nchi tunahitaji viongozi wa sampuli hiyo. Nitakuja kusema wiki ijayo, na nikimaliza kusema natoa taarifa ya kongamano tena la nchi nzima. Nitasema sana. Hivyo jitokezeni vijana, tuipambanie nchi yetu. Hao mnaowasikia nyuma, Qur'ani imesemaje mfano wake? Katika mfano kama huu, mfano tilka ummatun qad khalat, hiyo ni jamii tayari ishaenda zao. Laha ma kasabati walakum ma kasabtum, wao Wanayo yao walioyafanya hao mnaowataja, akina Mzee Nyerere, akina Mzee Karume, akina Mzee Aboud Jumbe, akina Mzee Mwinyi, akina Mzee Idris Abdul Wakili, hao washaondoka, wanayo ya kwao walioyafanya. Walakum ma kasabtum, yani unapowarejea waja wema, wacha Mungu, basi pia hata katika mazingira ya kidunia kila unayemtaja akapita ana yake aliyofanya. Wewe je? Akasema mtu mmoja, kunibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi, bahatika kuwa mtoto wa yeyote, mfalme, tajiri, we ndio mwanawe. Bahatika uwe mtoto wa yoyote yule, lakini usisahau waktasib adaban, jipambe na tabia njema. Usiridhike mimi mtoto wa mzee fulani, ujue ukoo wa mwalimu kabisa, mi Nyerere babu yangu. Sawa, babu yako, waktasib adaba. Wandengereko wenzangu, utasema we mjukuu wa mzee Manitu, sasa kazi Kindengereko hicho ujue Manitu. Sawa, we mtoto wa tajiri Manitu. Sio kwa sababu mtoto wa tajiri, mjukuu wa tajiri ndio uonee wenzio. Waktasib adaba, jipambe pia na tabia. Usiridhike kuwa wewe mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani, kama tunavyoridhika Watanzania kwamba hii sisi baba yetu wa taifa Mzee Nyerere alifanikiwa Tanzania mpaka anaondoka haijatokea vita. Yeye kaweza, haijatokea vita. Nyinyi je? Jumba bovu linakwenda kukuangukieni. Nyerere kaondoka, hapakutokea vita. Kamwachia Mzee Ali, hapakutokea vita. So linakuja kwenu hilo. Kikifika kwako ndio kinanuka. Anatokea mtu anasema hapa ndio mpaka kinuke, hapa ndio tutaheshimiana. Unaweza. Mwingine anasema hapa kinuke, kama mzee wangu mzee Ali Kibasila. We mzee we, kukimbia uwezi, unataka kinuke. Kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi fala yughni alhasibu nisbatahu. Mwenye kupenda kutanua kwa makoo, basi ule ukoo wake hauwezi kumsaidia chochote, haongezi chochote, kama bila lisani lahu wala adabi, pasina kuonekana kwamba ile hali kwake inaonekana kwamba huyu kweli ametokana na ukoo wa uongozi. Ile sifa, chembe chembe za uongozi zinaonekana. Mi babangu ndio alikuwa imamu wa pale, hujui? Mi babu yangu ndio katibu wa pale, mzee Mwinshehe Mkulale, babu yako wewe. Wewe je? Laisa alfata man yaqul innal fata man yaqulu ha ana dha. Akasema kijana, naongea na vijana, kijana wa kweli yule ambaye anakaa mbele za watu anasema haya mnayoyaona ndiyo mimi kijana nimefanya. Innal fata man yaqulu ha ana dha. Kijana anatamba kwa aliyoyafanya. Laisa alfata man yaqulu kana abi. Hawezi kuwa kijana timamu yule ambaye anatamba alikuwa baba yangu mie, babu yangu. Unanijua mimi nani? Mimi mtoto wa mzee Ali Hassan Mwinyi rahmatullahi alayhi. Sawa, we babu yako alikuwa mwingi wa busara, tulimpenda. We mwenyewe. Fasharrul alamina dhawu khamulin idha fakhartahum dhakarul jududa. Wehu katika viumbe ni wale ambao wanaonekana kidogo akili zao kidogo zina vumbi vumbi. Idha fakhartahum, ikijitokeza wewe unawatambia kwa yale uliyoyafanya. Mmeniona mie pikipiki yangu ile, basi yeye anajitokeza. Wewe si umetamba umefanya wewe, yeye anakuja dhakaru jududa. We nini bwana, marehemu babu. Ala, nakwambia mimi na wewe sema yako, unamtaja babu yako, unamtaja babako. Idha fakhartahum dhakarul jududa. Vijana amkeni, wa biashara apige kazi sawa sawa ya biashara na kodi alipe. Sio unang'ang'ania tu atutibii, kumbe wewe unakimbia kodi ulipi. Unataka kutibie nani? Lipeni kodi. Natoa macho Makonde. Kodi. Mnauza uza ming'oko tu afu kodi ya mtoi. Tena nyinyi wenzetu mmepata bahati, sio sisi Wandengereko. Nchi ilibahatika kuongozwa na Wamakonde. Wandengereko hawajawahi kubahatika.
Labda mnaongelea kwa kupapia papia tu, lakini hamna, ndio wale wale tu. Lipeni kodi. Wafanyakazi wakafanye kazi. Unakwenda kazini saa 4 na umelala na mtungi, kazi hazifanyiki, nchi inadorora. Leo anakaa mtu huko TANESCO, utafikiri kapewa mtoto mdogo na kidoli anachezea, umeme unawaka huo ndio umezimika huo, alafu mwenyewe anaamini yupo kazini hivyo. Hali ya Azimio au ya Temeke mnaijua hamijui? Umeme shekhe ulivyo unauona tu huo, watu wanapiga kelele mpaka kwenye msikiti, katikati ya swala umezimika, mara unawaka sasa huo, anaendelea na tahiyatu. Akikaa na yeye tumuamshe, tumkumbushe mtendaji wa TANESCO, watu wa Tanzania hali yao ya kiuchumi ni duni. Unapouchezea umeme, A, unawaharibia vyakula vyao, lakini B, unawarudisha nyuma kiuchumi. TV zinaungua, mafriji yanaungua, mtu anaanza upya tena. Waambiwe tunakupeni nafasi, mkatupambanie, mkawakumbushe. Kuna watu ikiungua friji saa hizi saa 7:30 hii, saa 9 imekuja mpya. We mtoto wa shangazi yangu, ikiungua leo nyingine lini? Baada ya miaka 3. Pesa yenyewe mpaka unanunua friji umeweka weka ukitoka kwenye itima. Mgao wa itima 200 unadunduliza 100 hiyo eh? Kila ukiweka unahesabu kabisa na upotei hesabu. Itima zikigoma mtaani unanuna, sababu ndio mpango wako wa kupatia TV. Sasa mtu kama huyu ndio inaungua TV yake, friji yake, mjoto wa Dar es Salaam inaungua feni. Tunaokupeni nafasi, katusemeeni mahala kunako stahiki. Mimi nilitukanwa. Nilikwenda kuonana na CCID pale Chang'ombe. Nilisema siku moja, leo narudia na twali. Kuna vijana walikamatwa, wanafunzi wapo kwa Sheikh Jongo hapo, wanafunzi wa madrasa. Wale waliowakamata wengine siwataji kwa majina kwa sababu wengine wanakaa huku huku, sio askari, mnawaita vidole, walikuja na askari. Wakawatia bange wale watoto watu mfukoni. Wakawapa bange. Mimi nikaenda nikaongea, wewe mpumbavu, nikatukana, nikamwambia sawa nitukaneni. Mwisho wa siku naomba na mimi unisikilize, mimi pia Mtanzania mtu. Niliporomoshewa mitusi pale. Mwisho wa siku nikapata bahati nikasikilizwa, nikasema. Mwanayuni yupo hapa, mmoja katika waliokamatwa, shemeji yake, mdogo wake, mkewe. Walitoka. Hata nikimleta leo, sio hiyo tukio mwaka majuzi, hata ningemleta leo, huoni dalili ya bange wala sigara. Hao mnaoita vidole na wengine hao vidole, watoto zenu nyie. Tunakwenda kuwaambia wahusika, inshallah tutasema ziliungurumika hapa pale risasi, nyinyi mnajua. Mimi nikaenda nikaongea na mkuu wa kituo, ifike wakati mkishindwa, sisi tunakaa kule, ndio viongozi wa dini na tumekuwa kule, ugoko huu umetokea kule, kila kwenye tukio tunajua, tushirikisheni basi, wakamatwe wanaohusika na wasiohusika waachiwe. Yale maneno ya watu wa adabu, idha nazala albala'u ya ummu saliha wa taliha, janga likitokea linawaenea wote, wema na wabaya. Mimi mjuba mjuba, mwanangu akikamatwa kama hana kosa nikienda atatoka, we mwanao atatoka bure. Ndio wanasema tutafute watu madhubuti, azimio iwe ya amani. Wakati mwingine pia inawezekana tunawaonea askari kuwasema hatujawapa ushirikiano, kwa sababu tunajua watoto wetu ndio wezi. Mwenyekiti, namuona, nimemuona mwenyekiti kaja, yupo kule. Sisi tumemkamata mtu, tumempeleka Chang'ombe pale na begi lake, ana shotgun, ana bunduki, Charambe tumempeleka. Nyinyi mashahidi watu wa huku, ilipoibiwa pikipiki mpya, wamekuja askari wameitafuta, wameikosa. Nikapigiwa simu na polisi kata, nikamwambia nitakupigia simu mimi, pikipiki unaipata. Baada ya dakika 40 nikaongea mitandao yangu na mimi, Wauni washikaji zangu wakikwama wanakuja, shehe mwanaetu mwenyewe, wanakula 2000. Naona eh? Nikasema nao, wakaniambia shehe usipate tabu, nyumba fulani pikipiki ipo sehemu fulani. Mwenyekiti yule pale anajua. Hapo nyuma nimeenda kuitoa pikipiki ndani. Yule askari anashangaa, shehe umejuaje? Nikamwambia umesema shehe, labda nimepiga ramli. Wakataka kumkamata mwenye nyumba, nikasema mmetaka pikipiki nendeni, mwenye nyumba muacheni. Semeni mnataka nini? Tunamtaka mwizi, nendeni nitakuleteni. Tukampata mwizi na ndugu yangu Gosela, tukawapelekea, japokuwa baada ya mwezi walimuachia, lakini si letu tulishafanya kazi hiyo, tunafanya sisi. Na mimi nafanya haya kwa sababu najua ni kazi katika kazi alizozifanya Bwana Mtume Muhammad. Viongozi wa najua mtazungukiwa. Mimi nishafuta lawama zangu kwa Mungu kama kiongozi wenu, nimekwambieni. Mkigoma najua mshaanza kuletewa vitenge, na mimi nimesema nitasema. Najua na wengine mshaanza kulamba 10 10 na wengine 5 5. Mimi najua. Lakini miombi langu, mnaotuteulia viongozi kutuletea, tuleteeni wanaofaa basi. Alafu kila mwananchi atatumia haki. Sisi hatutomtaja mtu hapa, sisi tunamtaja asiyefaa tu, anayefaa tujui. Sasa kama mimi nimefiwa na babangu, we Makopa ndo nimekukabidhi ushehe kuja kusimamia maziko ya babangu, kuzika saa 7, umekuja saa 11, shangazi yangu kafa, na bado nakupa wewe tu, sinampa shehe mwingine. Yale maziko saa 7, umekuja saa 11 unanyatanyata, kafa mwingine anapewa shehe mwingine, ndondo hili. Au mnanitolea macho? Kwani hujawahi kuacha mke? Kwani usimng'ang'anie yule yule? Kwa hiyo vijana, nimalize tukatafute ugali. Hii leo bashraf nyepesi sana hii. Nondo wiki ijayo. Nondo wiki ijayo. Udini na utekaji. Ngoma kiume. Kwa nini? Vijana mko nyuma ili mpate kuwatukana viongozi wa juu. Wale viongozi wa juu wanataka wasaidizi ili nchi iende. Viongozi wa juu wanahitaji wasaidizi ili nchi iende. Matokeo yake nyinyi mnadaika kwa mapenzi yenu, ndio wanakwenda watu wanasema bange livutwe tu. Hivi hizi akili zetu, kama mimi hivi kwa mfano, haya tuchukulie mfano. Hapa nilipo ndo sivuti bange. Billahi alaikum. Hapa mnavoniona ndo mimi bange sivuti na sijawahi kuvuta. Hivi nikilipuliza mimi mtakalika humu? Sheria sasa inaruhusu. Alhamdulillah. Maana usitafute pa kutolea mfano kwingine. Tolea mfano mie mwenyewe hapa ndo shehe wenu, mnaonijua mimi. Sivuti sigara, sivuti bange. Sasa linaruhusiwa shehe, na mimi nalitwanga bange. Pata tosha. Ndio mnatuteulia watu kama wale likaruhusiwe bange. Kwa hiyo nakuombeni vijana tujitoe kisawasawa, tuangalie nani anayetufaa, hata ikibidi kwenda kumuomba, tunakuomba we bwana Mtulia, chukua nafasi hii ya ujumbe. Mfano tumekuona unafaa, sisi tuko nyuma yako. Hata ikibidi kwenda kumuomba mtu akaombwe, na sisi tutanue. Mimi naendaga Kigamboni kule na kijishamba changu mahala nimepanda miogo kule Kigamboni. Basi nikipitaga hii hapa hii mpaka Udola, eti hapa kijiji wanahitaji paga kuu hapa. Hii she unateleza tu tie zile kona tie. Sasa shughuli ipo huku Maputo huko. Si huyu hapa, huyu hata miaka 45 bado. Akienda mara mbili na gari kenda karudi anashika kiuno huyu hapa. Gonya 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 ndinya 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 ndinya. Kama zamani Mtongani na kwenda nani nyumbani Rufiji. Umepanda ujamaa mkiu. Tutokeni huko. Mimi naamini serikali ina dhamira njema. Mimi naamini hilo. Serikali ina dhamira njema. Naamini hilo.
Inakosa wasaidizi bora. Wakati kumbe wasaidizi bora ndio sisi. Tunaweza kwenda kuwasaidia viongozi wa juu. Badala ya kuwatukana, twendeni tukawasaidie, twendeni tukawashauri, tuwaombeeni dua. Wakati mwingine wanakwama, wanazingirwa na baadhi ya majambo, waombeeni dua, Mungu atanzue waone. Huu ndio ujumbe wangu wa leo, na kuombeni radhi kwa kuwachelewesha, lakini siyaombi radhi kwa haya maneno, sababu haya maneno mimi nawaitu haya. Haya ni mia nawaitu kabisa, nije kukwambieni, na hasa vijana, lakini pia na wazee nao tunakuombeni mutushike. Na wazee msituache, mutushike. Nchi hii kuna baadhi ya maeneo yanaharibika, wazee mmewaachia vijana, au wazee mmesalenda. Vijana wanasema mmesanda. Vijana wakikutisheni kidogo tutakufukuzeni, na basi endeleeni baba, mnakaa pembeni. Matokeo yake majambo yanaongozwa na vijana watupu. Vijana wenyewe wengine wahuni. Mambo hayaendi. Lakini wazee kaeni katika nafasi yenu, tushaurini, angalieni. Mimi nipo kidogo kwa umri wangu, lakini nyinyi ndio mnaondoka hivyo. Mnatuachaje wazee? Mnatuachaje? Busara zenu twazitaka, fikra zenu twazitaka. Hata yule rafiki yangu aliyesema tutakinukisha, yule angekaa na wazee wenye busara, yale maneno angemkataza, we mwana usiseme hayo. Lakini nataka nikwambieni, wallahi, na kelele zinazopigwa, lile angelisema Muislamu, sisi tunaitwa magaidi. Kumbukeni akina Sheikh Mselem wamesema maneno gani? Wamekaa ndani miaka mingapi? Yaani huyu hata mwaka bado jamani, tunapiga kelele hata mwaka. Si afadhali hata ingefika miaka mitatu, tusubiri kidogo afike walau miaka mitatu tuseme. Akina Sheikh Faridi wamekaa miaka mingapi? Billahi alaikum Waislamu, semeni. Wale sio watu. Wamefanya kipi katika wale mashehe? Yupo alisema tutakinukisha? Nani? Yaani huyu kusema maneno haya tu vijana wote wamenywea. Ndio baba atoke, atoke, atoke. Vijana nyinyi hamkuwepo wakati mashehe wamewekwa ndani, wamefanyiwa vitendo gani hatujui. Mimi sijui kusema kweli. Siwezi kusema mfanyiwa nini. Kama walinyolewa nywele kwa chupa, walikula makonzi, walirushwa, mimi sikuwepo, sijui. Namuomba Mungu aninusuru mimi pamoja na nyinyi. Leo huyu mjamaa kidogo tu. Hata yale maneno aliyosema mjomba Gwaji, ile mineno aliyosema mjomba Gwaji, angesema shehe angetoka. Yule si mchungaji, si ndo nani sijui. Leo nimemuona bungeni leo kupitia kwenye kioo. Mineno ile angeisema shehe, niambieni ukweli, shehe yupo mtaani tunaye? Wazee hamtaki kusema, na mimi sikai chini sasa kwa taarifa yenu. Maneno yale aliyosema Anko Gwaji angeyasema shehe yale yupo. Vijana tumekaa tumepoza poza tu kama mialambutu. Haiwezekani. Serikali kama imeona hili ni kosa na sheria yetu inathibitisha ni kosa, basi itekeleze kosa lifanywe kuwa ni kosa. Na kama kusamehe, wasisamehewe watu wa upande mmoja. Sisi wote wa Tanzania. Mnanielewa eh? Kwa vijana amkeni. Hivi nitoe mfano. Kwa huu mfano sasa. Huu mfano nafunga mfano sasa. Mfano. Wewe unasema na sisi tulikufungeni goli 6 mwaka 70 fulani, wewe ulikuwepo. Waliofunga sio wewe, wewe zamu yako funga leo. Kama uwezi sema hatukuwezi, funga leo. Unaenda wapi? Waliofunga 6 wengine, nyinyi wa leo hamuwawezi. Ndio. Kwani haramu kusema hivyo? Waliojenga barabara za Tanzania wengine, sisi hatuwezi. Walioipambania Azimio wengine, sisi hatuwezi. Kama tunaweza, tujipangeni tuijenge Azimio yetu. Kama ninavyowaambia wale wengine, jipangeni na nyie mshinde. Maneno maneno tu mengi kwenye ma TV mnatusumbua, wakati mwingine tunashindwa hata kutulia kwenye masimu, maneno yenu tu na nini, hamna lolote kama mialambutu.
Udongo wa Kenya hufai kwa chungu wala kwa kitezo. Ifike wakati unasema we Mtanzania, unaonekana kweli una uchungu na nchi yako. Mimi mwana Dar es Salaam, una uchungu na Dar es Salaam yako. Unashangilia watu wanasema tukapigane. Aya, nyinyi mliokaa humu ndani, nyinyi mliokuwa humu ndani, nani ana uwezo wa kushika bunduki? Sasa wanaume upande mmoja na wanaume, wewe utashika bunduki wewe? Tukupe bunduki kwa ndani, afu tuambie majambazi nenda nyumba ile. Kisai kama hujatoka na upawa. Bunduki unayo ndani, nyundo na utatoka na upawa. Kwani haijatokea? Si Mikoroshini pale kafa mtu. Muridi wa mzee Ujuku ana bunduki, watu wamevamia kuchukua TV wakati wa TV ya Kichogo nchi 16 walimuibia, wakamuua pale. Alitoka na nini? Alitoka na mwiko. Ndani ana bunduki, katoka na mwiko. Watu wakamaliza kabisa, akachukua vitu pale. Muridi wa mzee Ujuku. Mwaka 90 ngapi ilikuwa ile? 92, 93. Sasa hivi nasema kinuke tu. Haya, wenzenu wale washafanya mazoezi, wanaichezea bunduki. Anaweza akaishika kama wewe ulivyozoea kusoma Alhaakumut Takathur. Kwa kufunua na ghibu unaweza. Basi jamaa goma lia analishika anageuka nalo tu. Wewe utasemaje? Kulu Allahu ahad. Kulu Allahu ahad. Acheni kuyachokoza msio yaweza. Tuwe na adabu na serikali, tuiombee nchi yetu. Kama mnataka mabadiliko, fanyeni mabadiliko ya amani, sio ya uchochezi. Mungu atujalie kila la kheri. Atujenge katika imani na utulivu. Tuwe wa kweli kwa ajili ya dini yetu na tuwe wa kweli kwa ajili ya nchi yetu. Haya, tutawasali kwa Qur'ani. Mungu atengeneze majambo.
Hii ni Mtoro TV.